Nilipokea poa kwa sababu naamini Harmonize ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anafanya vizuri na kazi zake zinapenya worldwide. Kwa hiyo kwangu mimi nilikipokea kama ni kitu kizuri na ni kitu chema. Yep.
Kama surprise labda una expect kuona kitu gani cha tofauti kwenye album yake japokuwa list ishatoka tayari?
Surprise, collaboration za wasanii wakubwa tofauti tofauti wa nje na Harmonize kuimba kizungu mwanzo mwisho.
Ajabu.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nakitegemea.
Yes.
Wakati Harmonize anaposti ile post yako ambayo inaonyesha kwamba Linah atakuwepo, kuna maneno aliandika pale kwenye caption akaandika kwamba DJ7 anapokuwa sehemu lazima Linah Sanga awepo pale.
Maneno gani?
Unadhani alimaanisha nini pale?
Unajua mimi ni msanii na anapokuwa msanii DJ lazima awepo. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu alichomaanisha. Sidhani kama anatakiwa kuongelea sana hilo, lakini
Kwa nini DJ7 mko vipi Linah?
ni DJ wangu, ni mshikaji wangu, ni DJ, mimi ni msanii, ni DJ. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja kama ambavyo nafanya kazi na ma DJ wengine, lakini labda kwa sababu yeye ni DJ ambaye nimeonekana kuwa naye karibu sana. Yeah.
Ulivyoenda Zanzibar, kulikuwa na birthday ya mke wake na Dogo Janja ama mpenzi wake.
Ndio.
Labda ni vitu gani ambavyo vilikusukuma sana kwenda kule, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yalifanyika kule na yakaonesha wazi kwamba Linah Sanga yuko single.
Okay, matukio
Vibao kata.
Amna, kwanza mimi nashukuru Mungu, mpenzi wangu mimi ni mtu mwelewa, anaelewa na anajua kazi yangu jinsi ilivyo. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna chochote cha ajabu, kwa sababu mwisho wa siku hata kama nilikuwa nimefanya kinachotakiwa kufanya, bado kiko ndani ya sanaa yangu. Ni vitu ambavyo tunafanya mara ngapi, tuna perform stejini, tunaita watu wanatubambia, wanatushikashika. Kwa hiyo ilikuwa ni part of kazi kwangu mimi na kwa mpenzi wangu, naona alichukulia kitu cha kawaida. Na kitendo cha mimi kwenda Zanzibar ilikuwa ni kwenda kumsupport wifi yangu ambaye ni mke wa Dogo Janja, kwa sababu Dogo Janja mimi ni mshikaji wangu, ni kama bro kwangu.
Yeah.
Yeah.
Na Linah, tunajua una mtoto na umeachana na babake mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Labda support ambayo unaipata sasa hivi kutoka kwa baba ni ipi? Ya namna gani?
Napata support kubwa kwa sababu nachokubali ni kwamba anamlea mtoto wake na tunamlea mtoto wetu vyema. Kwa hiyo hiyo ndo support kubwa naweza kusema. Yaani hajamtupa mtoto wake.
Wewe hujamtupa baba mtoto?
Mimi na baba mtoto hatuko pamoja, mbona ni muda mrefu tu.
Sasa inakuwaje sasa connection yenu kwa sasa hivi ikoje?
Iko poa, tunaongea kama mzazi mwenzangu na yeye kama ni mtu mwenye familia yake na maisha yake. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu tu cha kawaida.
Linah amestop game, amestop muziki, tunaona kabisa harakati zake haziendi kiivo. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao unafanya matukio tu. Let's say kwenye lifestyle tunamuona Linah anakatika na vitu kama hivyo, unakula mabata sana. Watu wanashindwa kuelewa mpunga Linah anapata wapi na kati shows hafanyi, ya, ngoma ndo kama hivyo ni zimebuma na vitu kama hivyo.
Hapana, Linah hajastop muziki kwa sababu mbona nina post kazi zangu siku zote, watu wanaona. Ukibonyeza link kwenye bio yangu pale utapata kuona kazi zangu mpya ambazo nimezifanya hivi karibuni.
Nikimzungumzia Linah ni moja kati ya watoto wa kike kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Enzi hizo wao ndo walianza kupenyeza huu muziki kule kwenye mainstream, au sio bwana? Na ni moja kati ya watoto wa kike ambao ulianza kuleta radha ya muziki wa Afropop. This time around tunakuona umedrop. Watu kama kina Nandy wanakuja kuwa pick na wanafanya vizuri. Kwa upande wako umejipanga vipi na unaionaje hiyo situation?
Okay, situation mimi naona iko poa kwa sababu nachoamini mimi siku zote kila mtu ana wakati wake na kila jambo lina wakati wake. Siwezi kumchukia Nandy, siwezi kumind Nandy au siwezi kumind msanii yoyote wa kike ambaye yuko sasa hivi kwenye game anafanya vizuri, kwa sababu mwisho wa siku kijiti huwezi kukaa nacho mwenyewe. Lazima ukitembee. Kwa hiyo mimi wale ni wadogo zangu na waheshimu na wapenda na nakubali kazi zao na ninaamini kabisa kwamba kila mtu ana mashabiki zake. Yes.
Upo karibu sana na Harmonize na kuna baadhi ya vitu nahisi mnaweza mkawa mna share.
Ndio.
Unaweza ukawa unaijua labda tabia ya Harmonize vizuri kama sisi ambavyo hatuifahamu, lakini story kwa watu ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao vitu vyao wanaviweka very private, lakini pia Harmonize ni very selfish. Kwa upande wako nalizungumziaje?
Sidhani kama naweza nikamuongelea deep, lakini naongelea mtu ambaye namjua mimi. Yuko friendly, lovely, yani ni mtu ambaye poa. Kwangu mimi naona yani ni mtu poa. Sijui labda kwa sababu nipo naye karibu, nimemzoea, nimemjua kwa muda mfupi. Yes, lakini ni mtu poa. Unajua mtu wa nje kwa sababu hajakaa na wewe, hajakusogelea, anaweza Aka nini, akakujaji kupitia labda hivyo, labda anavyokuona labda uko zako tu kimya and all stuff, lakini ni mtu poa.
Yeah.
Mimi sijaona kama kuna tatizo lolote kwake.
Oh, okay.
Linah wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unashinda sana pale Konde Gang, lakini sasa hivi safari ni kama zimekata hivi, kama zimepungua, kwa sababu hata ule ukaribu wa Linah na Konde Gang tunaona kama umepungua, na story ambazo mimi nimekutana nazo mtaani nasema kwamba Linah alikuwa na date na DJ7 japokuwa unatukatalia. Na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba DJ7 hawish kabisa wala hapendi kukuona. That's why safari zako za kwenda pale Konde Gang zimekatika. Unawajibu vipi watu kama hao?
Sidhani kama naweza nikaongelea hilo swala, lakini mimi nachoamini kama ningekuwa siko karibu na Konde Gang hapa ningekuja kufanya nini? Kwa hiyo nimekuja
Mimi nadhani labda kuna sababu ya wewe kuwepo hapa, ndio maana hata caption aliandika Harmonize kwenye Instagram page yake wakati anaposti kile kitu inatuonesha wazi kwamba wewe uko na DJ7 bado ama kuna kitu kinaendelea.
sababu gani? Sidhani kama naweza nikaongelea hilo, ila mimi nachojua kwamba nipo hapa kwa ajili ya kumsupport Harmonize, ni mwanangu na amenipa card for good kabisa kwamba Linah, naomba uje unisupport kama msanii. Kwa hiyo nipo hapa kama msanii.
Anyways, kwa ukaribu karibu labda ushawahi kupita kwenye kona za nyumba ya Konde Gang ukaona labda dada yetu Sara kweli kakitumbo. Unajua wewe ni mtoto wa kike, watoto wa kike mnafahamiana. Inasemekana ni Sara ana mimba.
No comment kwa kweli.
Ah, usifanyie hivyo. Na maana hujai hata kugusana naye ukaambia wewe tulia.
Hapana, sidhani kama maisha ya watu yananihusu zaidi. Nikienda Konde Gang naenda kwenye kitu ambacho kimenipeleka Konde Gang. Ni kazi and all stuff, lakini masuala mengine hapana.
Linah, na swali moja kwako. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana wamealikwa usiku wa leo, lakini hatujaona wasanii kutoka WCB. Unafikiri kwa nini Harmonize hajawaalika wasanii kutoka WCB?
Kiukweli siwezi kujua ni kwa nini, kwa sababu sidhani kama yananihusu.
Aje.
Nilipokea poa kwa sababu naamini Harmonize ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anafanya vizuri na kazi zake zinapenya worldwide. Kwa hiyo kwangu mimi nilikipokea kama ni kitu kizuri na ni kitu chema. Yep.
Kama surprise labda una expect kuona kitu gani cha tofauti kwenye album yake japokuwa list ishatoka tayari?
Surprise, collaboration za wasanii wakubwa tofauti tofauti wa nje na Harmonize kuimba kizungu mwanzo mwisho.
Ajabu.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nakitegemea.
Yes.
Wakati Harmonize anaposti ile post yako ambayo inaonyesha kwamba Linah atakuwepo, kuna maneno aliandika pale kwenye caption akaandika kwamba DJ7 anapokuwa sehemu lazima Linah Sanga awepo pale.
Maneno gani?
Unadhani alimaanisha nini pale?
Unajua mimi ni msanii na anapokuwa msanii DJ lazima awepo. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu alichomaanisha. Sidhani kama anatakiwa kuongelea sana hilo, lakini
Kwa nini DJ7 mko vipi Linah?
ni DJ wangu, ni mshikaji wangu, ni DJ, mimi ni msanii, ni DJ. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja kama ambavyo nafanya kazi na ma DJ wengine, lakini labda kwa sababu yeye ni DJ ambaye nimeonekana kuwa naye karibu sana. Yeah.
Ulivyoenda Zanzibar, kulikuwa na birthday ya mke wake na Dogo Janja ama mpenzi wake.
Ndio.
Labda ni vitu gani ambavyo vilikusukuma sana kwenda kule, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yalifanyika kule na yakaonesha wazi kwamba Linah Sanga yuko single.
Okay, matukio
Vibao kata.
Amna, kwanza mimi nashukuru Mungu, mpenzi wangu mimi ni mtu mwelewa, anaelewa na anajua kazi yangu jinsi ilivyo. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna chochote cha ajabu, kwa sababu mwisho wa siku hata kama nilikuwa nimefanya kinachotakiwa kufanya, bado kiko ndani ya sanaa yangu. Ni vitu ambavyo tunafanya mara ngapi, tuna perform stejini, tunaita watu wanatubambia, wanatushikashika. Kwa hiyo ilikuwa ni part of kazi kwangu mimi na kwa mpenzi wangu, naona alichukulia kitu cha kawaida. Na kitendo cha mimi kwenda Zanzibar ilikuwa ni kwenda kumsupport wifi yangu ambaye ni mke wa Dogo Janja, kwa sababu Dogo Janja mimi ni mshikaji wangu, ni kama bro kwangu.
Yeah.
Yeah.
Na Linah, tunajua una mtoto na umeachana na babake mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Labda support ambayo unaipata sasa hivi kutoka kwa baba ni ipi? Ya namna gani?
Napata support kubwa kwa sababu nachokubali ni kwamba anamlea mtoto wake na tunamlea mtoto wetu vyema. Kwa hiyo hiyo ndo support kubwa naweza kusema. Yaani hajamtupa mtoto wake.
Wewe hujamtupa baba mtoto?
Mimi na baba mtoto hatuko pamoja, mbona ni muda mrefu tu.
Sasa inakuwaje sasa connection yenu kwa sasa hivi ikoje?
Iko poa, tunaongea kama mzazi mwenzangu na yeye kama ni mtu mwenye familia yake na maisha yake. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu tu cha kawaida.
Linah amestop game, amestop muziki, tunaona kabisa harakati zake haziendi kiivo. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao unafanya matukio tu. Let's say kwenye lifestyle tunamuona Linah anakatika na vitu kama hivyo, unakula mabata sana. Watu wanashindwa kuelewa mpunga Linah anapata wapi na kati shows hafanyi, ngoma ndo kama hivyo ni zimebuma na vitu kama hivyo.
Hapana, Linah haja stop muziki kwa sababu mbona Na post kazi zangu siku zote, watu wanaona. Ukibonyeza link kwenye bio yangu pale utapata kuona kazi zangu mpya ambazo nimezifanya hivi karibuni.
Nikimzungumzia Linah ni moja kati ya watoto wa kike kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Enzi hizo wao ndo walianza kupenyeza huu muziki kule kwenye mainstream, au sio bwana? Na ni moja kati ya watoto wa kike ambao ulianza kuleta radha ya muziki wa Afropop. This time around tunakuona umedrop, watu kama kina Nandy wanakuja kuwapick na wanafanya vizuri. Kwa upande wako umejipanga vipi na unaionaje hiyo situation?
Okay, situation mimi naona iko poa kwa sababu nachoamini mimi siku zote kila mtu ana wakati wake na kila jambo lina wakati wake. Siwezi kumchukia Nandy, siwezi kumind Nandy au siwezi kumind msanii yoyote wa kike ambaye yuko sasa hivi kwenye game anafanya vizuri, kwa sababu mwisho wa siku kijiti huwezi kukaa nacho mwenyewe. Lazima ukitembee. Kwa hiyo mimi wale ni wadogo zangu na waheshimu na wapenda na nakubali kazi zao na ninaamini kabisa kwamba kila mtu ana mashabiki zake. Yes.
Upo karibu sana na Harmonize na kuna baadhi ya vitu nahisi mnaweza mkawa mna share.
Ndio.
Unaweza ukawa unaijua labda tabia ya Harmonize vizuri kama sisi ambavyo hatuifahamu, lakini story kwa watu ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao vitu vyao wanaviweka very private, lakini pia Harmonize ni very selfish. Kwa upande wako nalizungumziaje?
Sidhani kama naweza nikamuongelea deep, lakini naongelea mtu ambaye namjua mimi. Yuko friendly, lovely, yani ni mtu ambaye poa kwangu mimi naona yani ni mtu poa. Sijui labda kwa sababu nipo naye karibu, nimemzoea, nimemjua kwa muda mfupi. Yes, lakini ni mtu poa. Unajua mtu wa nje kwa sababu hajakaa na wewe, hajakusogelea, anaweza akakujaji kupitia labda hivyo, labda anavyokuona labda uko zako tu kimya and all stuff, lakini ni mtu poa. Mimi sijaona kama kuna tatizo lolote kwake.
Linah, wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unashinda sana pale Konde Gang, lakini sasa hivi safari ni kama zimekata hivi, kama zimepungua, kwa sababu hata ule ukaribu wa Linah na Konde Gang tunaona kama umepungua, na story ambazo mimi nimekutana nazo mtaani nasema kwamba Linah alikuwa na date na DJ7 japokuwa unatukatalia. Na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba DJ7 hawish kabisa wala hapendi kukuona. That's why safari zako za kwenda pale Konde Gang zimekatika. Unawajibu vipi watu kama hao?
Sidhani kama naweza nikaongelea hilo swala, lakini mimi nachoamini kama ningekuwa siko karibu na Konde Gang hapa ningekuja kufanya nini?
Mimi nadhani labda kuna sababu ya wewe kuwepo hapa, ndio maana Hata caption aliandika Harmonize kwenye Instagram page yake wakati anaposti kile kitu inatuonesha wazi kwamba wewe uko na DJ7 bado ama kuna kitu kinaendelea.
Sababu gani? Sidhani kama naweza nikaongea hilo, ila mimi nachojua kwamba nipo hapa kwa ajili ya kumsupport Harmonize, ni mwanangu na amenipa card for good kabisa kwamba Linah, naomba uje unisupport kama msanii.
Anyways, kwa ukaribu karibu, labda ushawahi kupita kwenye kona za nyumba ya Konde Gang ukaona labda dada yetu Sara kweli kakitumbo. Unajua wewe ni mtoto wa kike, watoto wa kike mnafahamiana. Inasemekana ni Sara ana mimba.
No comment kwa kweli.
Usifanyie hivyo. Na maana hujai hata kugusana naye ukaambia wewe tulia.
Kama maisha ya watu yananihusu zaidi. Nikienda Konde Gang naenda kwenye kitu ambacho kimenipeleka Konde Gang. Ni kazi and all stuff, lakini masuala mengine hapana.
Linah, na swali moja kwako. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana wamealikwa usiku wa leo, lakini hatujaona wasanii kutoka WCB. Unafikiri kwa nini Harmonize hajawalika wasanii kutoka WCB?
Kiukweli siwezi kujua ni kwa nini, kwa sababu sidhani kama yananihusu. Yeah.
Bwana, thanks for your time, Linah.
Asante.
Have a good time. Enjoy.
Thank you. Bye.
PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania Online.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.